Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, nikikutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara ya Oktoba 8 mwaka 2021 yenye mkusanyiko wa habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, michezo na dira ya michezo kimataifa. Ungana nami Nusra Msule mwanzo hadi tamati. Kwa kuanza na habari za kitaifa, serikali imebainisha hatua zinazochukua kuhakikisha nchi nzima inaunganishwa katika mfumo wa anwani za makazi ili kuwezesha utoaji huduma za kijamii, posta na utambuzi wa maeneo ya makazi, biashara, mitaa na barabara. Taarifa yake Bahati Mwamvipa inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Daktari Jimmy Yonazi wakati akizindua semina kwa watoa huduma za posta na wasafirishaji vifurushi katika kuadhimisha wiki ya posta ambayo kitaifa inafanyika jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa serikali inahakikisha mfumo wa postcode unafikia maeneo yote nchini.
Serikali imefanya juhudi nyingi na kubwa katika kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea, na namshukuru mkurugenzi mkuu amegusia mambo kadhaa. Serikali imewekeza sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu rafiki katika usafirishaji na ugavi. Mfano ni namna ambavyo serikali imewekeza fedha nyingi katika kuunda muundombinu wa postcode, lakini vile vile anwani za makazi ambazo hadi sasa tumeweza kuweka miundombinu hiyo katika halmashauri 21 nchini. Mipango inaendelea kuhakikisha kwamba nchi nzima inawekwa anwani za makazi, ikiwa maana yake ikiwa na majina ya mitaa, barabara na njia, lakini vile vile namba za nyumba ambazo tunaishi. Hii itawezesha na itasaidia sana katika upelekaji wa mizigo, uchukuzi pia wa mizigo, na kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia watu, hata zile ambazo kwa mfano huduma za zimamoto, huduma za polisi na zingine zinafikia watu pale wanapozihitaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Daktari Jabiri Kuwe Bakari amesisitiza kuwa ushindani ni njia muhimu ya kukuza tija katika biashara na mamlaka hiyo inasimamia sekta ya posta nchini katika mazingira ya ushindani kuhakikisha wananchi wanapata huduma zenye viwango na zinazostahiki.
Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya posta duniani yamejengwa katika wazo kuu la dhima ya Innovate to Recover. Kwa tafsiri hiyo rasmi ni ubunifu wa posta endelevu. Shirika la Posta Tanzania kwa mujibu wa kisheria linasafirisha barua za uzito usiozidi gramu 500. Wakati watoa huduma wengine wamepewa kushindana na shirika katika kusafirisha barua zenye ukubwa wa zaidi ya gramu 500, nyaraka, vifurushi, vipeto na mizigo. Ushindani ni njia mojawapo ya kuchochea tija na ubora wa huduma zozote zile duniani. Kwa Tanzania tumeona wazi kwamba ushindani katika biashara ya posta imelifanya shirika la Posta Tanzania kuongeza ubora na ubunifu katika utoaji wa huduma zake. Katika warsha hii tunapenda kuwaonyesha makampuni yote binafsi ambayo yanafanya biashara katika sekta ya posta.
Akiwasilisha maada kwenye warsha hiyo, mkuu wa kitengo cha masuala ya posta katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Haruna Lemanya, amesisitiza umuhimu wa kampuni za usafirishaji vipeto na vifurushi kuwekeza katika teknolojia na kuzingatia maadili ya kazi.
Tutataka kuwa na maadili mazuri katika kupeleka hivi vitu, whether ni kwenye basi au kwenye kampuni nyingine ya courier company. Lazima tuhakikishe kwamba hamna vitu vinavyopita ndani ya posta ambavyo vinaweza vikawa na madhara katika kuhendo au hata kwa watu wengine ambao wako karibu. Usipokagua ukaweka vizuri kitu unachopokea, unaweza ukajikuta unasafisha madawa ya kulevya ndani ya nchi, na hiyo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo ni vyema kuwa makini na kuhakikisha kwamba mnafuata hizi kanuni. Mambo muhimu ambayo yanatakikana katika kuendesha biashara ya courier, tunazungumzia masuala ambayo courier companies kama mpo hapa muyazingatie ili biashara zenu zikue. One of them itakuwa ni Wekeza katika technology, invest in technology, especially new technologies. Hiyo itafanya wewe ukue na itafanya kwamba uweze kuvutia watu wengi kwa sababu ya tracking and trace system ambayo unaweza ukaiweka katika kampuni lako.
Washiriki wa warsha hiyo wameshukuru TCRA kwa kutoa elimu ya watoa huduma za usafirishaji vipeto na kusisitiza kutendea kazi waliojifunza katika semina hiyo.
Hii warsha iliyoandaliwa na TCRA mimi kama mimi na kwa wale tuliohudhuria imetunufaisha kwa kiasi kikubwa sana. Swala la leseni ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya mabasi ni swala ambalo ni la muhimu sana kulizingatia kwa mtu anayeagiza mzigo na pia kwa kampuni inayotoa hiyo huduma. Tumejifunza kuwa kupitia leseni hiyo kuna haki ambazo ukishakuwa nayo, kuna haki ambazo uko liable kuzipata, na pia kama huna leseni ina maana zile haki tayari unazikosa. Lakini pia kupitia warsha hii tumejifunza namna ya kutoa huduma ambazo zitakuwa ni bora kwa wateja wetu na wateja wetu kupokea kile ambacho kimepikwa kikaiva, huduma iliyoboreshwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TCRA, na pia nitoe wito kwa wale ambao bado hawajapata makampuni ya mabasi ambao hawajapata leseni za kusafirishia mizigo kwa njia ya mabasi wapate leseni zao ili waweze kufanya biashara ambayo inakuwa inatambulika. Na pia kwa wanaoagiza mizigo kupitia makampuni ya mabasi waagize mizigo yao, wafuatilie kujua je, ni kampuni ambayo inatambulika au ni vipi, kwa sababu kuagiza mzigo kwa kampuni ambayo inatambulika na vyombo vya serikali ambavyo ni husika katika hiyo sekta itakusaidia usalama wa mzigo wako kukufikia mikononi mwako ukiwa salama, haujapata uharibifu wowote. Lakini pale ambapo unatumia kampuni yoyote kuagiza mzigo wako, ili mradi tu utaona kwamba wewe imekufaa, hilo linaweza likakuletea shida wewe mwenyewe mpokeaji wa huduma hii.
Nashukuru sana kuwepo hapa leo ambapo tumehudhuria warsha iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuhusu katika wiki ya posta duniani. Tumefaidika sana na warsha hii. TCRA wameandaa topic nyingi ambazo zimetusaidia na zimetufungua macho sisi kama wadau wa sekta ya mawasiliano. Tunawashukuru sana, na kwa kweli mambo ambayo tumejifunza katika warsha hii yanatusaidia katika biashara zetu. Nilikuwa napenda kuwaomba wale wote ambao wadau wa sekta hii ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria warsha hii, kwa mara nyingine tena ambapo TCRA wataandaa warsha kama hizi, basi waweze kuhudhuria, kwa sababu kuna mengi ambayo wanayakosa kutokana na warsha hii. Nawashukuru sana TCRA na nawashukuru sana wadau wote wa sekta ya posta. Asanteni sana.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amewaongoza Watanzania kwenye mapokezi ya ndege mbili mpya aina ya Airbus 220-300 zenye uwezo wa kubeba abiria 132 zilizotengenezwa nchini Canada. Ziada Omari ana taarifa kamili.
Akizungumza baada ya mapokezi ya ndege hizo, Rais Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wananchi na wafanyabiashara kuendelea kutumia ndege hizo kwa huduma za usafiri kwa abiria na mizigo yao, na kusema hayo ni mafanikio makubwa ya sekta ya usafirishaji wa anga, majini na nchi kavu, ni misingi muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa taifa la Tanzania.
Nawahimiza wananchi na wafanyabiashara kuendelea kutumia ndege zetu kwa huduma za usafiri wa abiria na mizigo yao. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bila shaka haya ni mafanikio makubwa tukijua kwamba sekta ya usafirishaji wa anga, majini na nchi kavu ni msingi muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu na mataifa yote duniani.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ndege hizo zimenunuliwa kwa ajili ya kuongeza safari za ndani, safari za nje. Safari zote hizo ni za kutengeneza fursa za kuongeza uchumi wa taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa wale ambao watafanya biashara zao kupitia ndege hizo.
Ili kuweza kuwafahamisha Watanzania nini malengo ya kununua ndege zote hizi kwa ajili ya kuongeza safari za ndani, kwa ajili ya kuongeza safari za nje. Safari zote hizi ni za kutengeneza fursa za kujiongezea uchumi wa taifa, lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa wale ambao wataamua kufanya biashara zao kupitia ndege hizi.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Ziada Omari kwa taarifa hiyo. Tanzania imepokea dozi 576,558 za chanjo dhidi ya Uviko 19 aina ya Sinopharm kutoka China ambazo zimeletwa nchini chini ya mpango wa Shirika la Afya Duniani WHO kuzisaidia nchi zenye uchumi mdogo na wakati uitwao COVAX Facility. Tupate taarifa zaidi. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI inatarajia kuanza zoezi la kugawa dawa za matende na mabusha kuanzia Oktoba 24 hadi Oktoba 29. Revocatus Thomas ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa Dar es Salaam, katibu wa afya wa mkoa huo Sister Mercy Njake amesema dawa hizo za matende na mabusha zitatolewa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali, vituo vya afya na zahanati pamoja na kwenye maeneo yote yenye mikusanyiko.
Tegemea kuanza zoezi la ugawaji wa dawa za matende na mabusha. Zoezi hili kitaifa na kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunategemea kuanza rasmi tarehe 24 hadi tarehe 29, ambapo zoezi hili litafanyika katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Na maeneo hayo sana sana tutatoa hizi dawa kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia tutapita katika maofisi ya ofisi za serikali na ofisi za binafsi, lakini katika maeneo ya mikusanyiko, hata makanisani, masokoni, lakini sana sana pia tutapita katika mashule. Na dawa hizi kama mnavyoziona hapa tutaenda kutoa ni kuanzia watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka watu wazima. Kwa hiyo shime, wananchi wa Dar es Salaam, ninaomba sana tuweze kushiriki katika zoezi hili. Dawa za matende na mabusha ni dawa ambazo huwa zinasaidia sana, huwa tunatoa kila mwaka. Ni kampeni ambayo inajulikana na inafahamika kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukija mashuleni, walimu muruhusu zoezi hili liweze kuendelea. Ni la muda mchache tu sana, tarehe 24 hadi tarehe 29.
Sister Mercy amesema ili kufanikisha zoezi hilo wameamua kutoa mafunzo mbalimbali kwa wadau muhimu wakiwemo wanahabari, watoa huduma na walimu kuhusu umuhimu wa dawa hizo za matende na mabusha na kuwaomba wadau wawe wanatoa elimu kwa watu mbalimbali.
Kwa leo tupo hapa tunafanya mafunzo. Tumeanza kuanza mafunzo na waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika sekta ya afya. Wanatusaidia sana katika kusambaza taarifa mbalimbali, lakini katika ofisi ya mkuu wa mkoa waandishi wa habari ndio tunawategemea mno katika kutekeleza majukumu yetu. Wao wanafikisha taarifa kwa wananchi, wanafikisha taarifa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeona tuwafundishe waandishi wa habari waweze kuelewa zaidi dawa hizi kwamba zinatibu nini. Wakiwa na elimu inayoeleweka, waandishi wa habari watatusaidia sana kufikisha ujumbe kwa wananchi kwa sababu wao wako hadi kule chini. Kwa hiyo leo waandishi wa habari wamepata mafunzo mazuri, wameuliza maswali mengi, naona wameelewa.
Zoezi hilo la ugawaji wa dawa za mabusha na matende litafanyika katika halmashauri za Temeke, Kinondoni, Ilala ambayo ndiyo jiji la Dar es Salaam. Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tuzo ya Amani ya Nobel ya mwaka 2021 inawaendea waandishi wa habari wawili, Maria Ressa kutoka Ufilipino na Dmitry Muratov kutoka Urusi. Akiwatangaza washindi hao, mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya Nobel Berit Reiss-Andersen amesema wawili hao wametunzwa kwa juhudi zao za kupigania uhuru wa kujieleza. Amesema wawili hao ni wawakilishi wa waandishi wote duniani, ambapo demokrasia na uhuru wa habari unapitia Misukosuko. Maria Ressa ni mwanzilishi wa mtandao wa Rappler na amekuwa akijihusisha sana na vita vya rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte dhidi ya dawa za kulevya. Muratov ni mwanzilishi wa gazeti la Urusi la Novaya lililoanzishwa mwaka 1993. Ni moja ya magazeti machache huru nchini Urusi na waandishi wake sita wameua tuzo ya amani ya Nobel kutolewa kwa ajili ya kumtambua mtu au mashirika yaliyofanya vizuri katika kujenga mahusiano baina ya taifa. Waziri Mkuu mpya wa Japan Fumio Kishida amesema atafanya kila awezalo kuiongoza nchi kuondoka katika mgogoro wa janga la COVID-19. Katika hotuba yake ya kwanza bungeni iliyoangazia sera za nchi hiyo iliyo ya tatu kwa uchumi mkubwa duniani, Kishida amesema ana nia ya kweli ya kuivusha nchi yake katika janga hilo. Fumio Kishida aliingia rasmi madarakani siku ya Jumatatu akichukua nafasi ya Yoshihide Suga ambaye uungwaji mkono wake nchini humo ulishuka kufuatia kuongezeka kwa visa vya korona. Hata hivyo, idadi ya maambukizi mapya imepungua na kupelekea kusimamishwa kwa hali ya dharura mwezi huu iliyokuwepo kwa muda mrefu. Wilkista Fanuel, Mlimani TV, elimu kwanza.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia nchini Misri ambapo wababe wa Cairo na mabingwa wa ligi kuu ya Misri Zamalek wamefungiwa na CAS kutokusajili kwa miaka miwili kutokana na kumsajili winga Hossam Ashraf aliyekuwa na mkataba na akademi ya nchini Cameroon. Mwezi Mei waliadhibiwa na FIFA na kutozwa faini ya dola za Kimarekani 200,000 pamoja na kutokusajili kwa misimu miwili, lakini walikata rufaa kwenye mahakama ya kimataifa ya michezo Court of Arbitration for Sports CAS, lakini rufaa yao ilitupiliwa mbali. Wakati huo rufaa inaendelea kusikilizwa, walikuwa wameanza kusajili wachezaji watatu ambao ni mlinzi Hamdi Nugaz, Mohamed Shaman na mshambuliaji Abdel Wahid. Hivyo baada ya kutoka kwa hukumu hiyo watalazimika kuwatoa kwa mkopo kabla ya kuanza kwa ligi kuu ya nchini Misri inayotarajiwa kuanza mwezi huu. Tukielekea nchini Uingereza ambapo mshambuliaji wa Manchester United na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Uingereza wa mwezi Septemba akiwa amefunga mabao matatu kwenye ligi inayoaminika kuwa ngumu zaidi duniani baada ya kurejea akitokea Juventus na Madrid tangu alikotimkia kwa miaka 11 tangu mwaka 2009. CR7 tangu mechi yake ya kwanza iliyochezwa katika uwanja wa Old Trafford dhidi ya Newcastle United alifanikiwa kuifungia mabao mawili ambapo Manchester United iliibuka na ushindi wa bao 4-1, na katika mchezo mwingine kati ya Manchester United dhidi ya West Ham ambapo Man U iliibuka na ushindi wa bao 2-1 huku Ronaldo akitupia kambani bao 1. Kutokana na matokeo hayo, Ronaldo alipigiwa kura ya kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu England kwa mwezi Septemba, akiwashinda wapinzani wake Joao Cancelo wa Manchester City, Antonio Rudiger wa Chelsea, Allan Saint-Maximin wa Newcastle United na Mohamed Salah wa Liverpool. Tukimaliza na michezo ya kufuzu kombe la dunia barani Afrika imeendelea kwa michezo kadhaa ambapo Liberia ilicheza dhidi ya Cape Verde na kukubali kichapo cha bao 2-1. DRC Congo ilikipiga dhidi ya Madagascar na iliibuka na ushindi wa bao 2-0. Guinea ilicheza na Zambia na ilifanikiwa kuwacharaza Zambia kwa bao 2-0. Nigeria ikiwa nyumbani ilikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Jamhuri ya Kati, na Rwanda ilicheza na Uganda na Uganda kuondoka na alama 3 kwa kuwaburuza kwa bao 1-0. Mali wakiwa nyumbani waliibuka na ushindi wa bao 5-0. Warda Lupenza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Warda Lupenza kwa taarifa hiyo. Na taarifa yake Warda Lupenza inanitamatishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Facebook, YouTube, Instagram @MlimaniTV. Langu jina ni Nusra Msule, nikutakie siku njema.